Kiswahili ni rahisi. Leo tuangalie sarufi ya kidato cha tatu, na katika kidato cha tatu tutaangalia shamirisho. Shamirisho ni sehemu ya sentensi ambayo huonyesha mtendwa, mtendewa au ala. Kwa hivyo tunasema kuwa shamirisho huonyesha anayepokea athari ya kitenzi au faida za kitenzi au pia chombo kinachofanikisha kufanyika kwa kile kitendo. Kumbuka, shamirisho inaweza kuwa mtu au hata ikawa kitu. Hivyo si lazima iwe mtendwa, inaweza kuwa kitendwa, au si lazima iwe mtendewa, inaweza kuwa kitendewa. Kuna aina tatu za shamirisho. Kuna shamirisho kipozi, shamirisho kitundu na shamirisho ala. Kwa hivyo katika mtihani ukiulizwa kuhusu shamirisho, unaweza tu kuonyesha hizi tatu pekee: shamirisho kipozi, kitundu na ala. Tuanze na shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi huonyesha anayepokea au kinachopokea athari ya kitenzi moja kwa moja. Yaani unaangalia kitenzi kisha unajiuliza nini kinatendwa pale. Tuangalie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, fundi alimtengenezea baba mlango. Kwa hivyo kitenzi hapa ni kipi? Alimtengenezea. Kwa hivyo unajiuliza ni nini kilikuwa kinatengenezwa? Ni mlango. Kwa hivyo mlango ndio unapokea athari ya kitenzi moja kwa moja. Kwa hivyo mlango ndio shamirisho kipozi. Sentensi ya pili ni samaki alivuliwa na mvuvi. Kwa hivyo kitenzi hapa ni kipi? Alivuliwa. Kwa hivyo nini kilivuliwa? Ni samaki. Au unaweza kujiuliza kitendo cha kuvuliwa kinaathiri nini moja kwa moja? Samaki. Kwa hivyo samaki ni shamirisho kipozi. Pili, kuna shamirisho kitundu. Shamirisho kitundu ni anayefaidika na kitendo. Kwa hivyo kwa Kiingereza shamirisho kitundu hujibu swali la who is benefiting, nani anafaidika na kile kitendo. Tuangalie mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, babu alimwandikia Kisoi barua. Kwa hivyo hapa kitenzi ni kipi? Au tuseme kile kitendo ni kipi? Alimwandikia. Kwa hivyo nani anafaidika na kuandika au nani anaandikiwa barua? Ni Kisoi. Kwa hivyo Kisoi ndiye anafaidika. Kwa hivyo Kisoi ni shamirisho kitundu. Tuangalie sentensi ya pili. Furaha aliimbiwa na Radhi wimbo mzuri. Kwa hivyo hapa kitenzi au kitendo ni kipi? Aliimbiwa. Kwa hivyo nani anafaidika hapa au nani anaimbiwa? Ni Furaha. Ukiangalia katika sentensi hii, Furaha ndiye anafaidika kwa sababu anaimbiwa ule wimbo na nani? Na Radhi. Au vile nilikuambia kwa Kiingereza, who is benefiting? Furaha is the one who's benefiting. Kwa hivyo Furaha ni shamirisho kitundu. Na mwisho kuna shamirisho ala au kitumizi. Shamirisho ala huonyesha kifaa kilichotumiwa kutendea tendo, au unaweza kusema ni kitu kilichosaidia kufanyika kwa kitendo. Kwa hivyo tuangalie mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, mjomba alisafiri kwenda Marekani kwa ndege. Hivyo kwenye sentensi hii ni chombo kipi kilitumiwa kufanikisha kile kitendo cha kusafiri? Kwa sababu unajua moja kwa moja kitenzi hapa ni alisafiri. Kwa hivyo katika kusafiri ni chombo kipi kilitumika hapa? Ni ndege. Kwa hivyo ndege ndiyo shamirisho ala au kitumizi. Na tafadhali utapata wanafunzi wengine wanapigia mstari kwa, usipigie kwa. Ndege peke yake ndiyo shamirisho ala. Sentensi ya pili, mtoto ametumia pikipiki kwenda shuleni. Kwa hivyo hapa kitenzi au kitendo ni kipi? Ukiangalia kwenye sentensi hii vitendo ni viwili, kuna ametumia na kuna kule kwenda shuleni. Kwa hivyo unajiuliza ni kitu gani kinachosaidia kwenda shuleni au kinachotumiwa kwenda shuleni? Ni pikipiki. Hivyo pikipiki ni kitumizi au shamirisho ala. Kwenye mtihani utapata swali kama bainisha shamirisho katika sentensi ifuatayo. Mpishi Alimpikia Sawa keki kwa gesi. Kumbuka Sawa hapa ni mhusika. Kwa hivyo ukiambiwa hapo unapaswa kuonyesha shamirisho zote tatu. Kwa hivyo shamirisho kipuzi ni keki, kwa sababu keki ndiyo inaathiriwa moja kwa moja na kitenzi. Kwa hivyo hapo unajiuliza kitenzi ni kipi? Ni alimpikia. Kwa hivyo nini kilipikwa? Keki. Kwa hivyo keki ndio iliathirika moja kwa moja na kule kupikwa. Nayo au shamirisho kitondo hapa ni Sawa. Kwa hivyo nilikwambia ukitaka kujua kitondo unajiuliza nani anafaidika, who is benefiting? Sawa, kwa sababu ndiye anapikiwa nini? Keki. Kwa hivyo Sawa shamirisho kitondo. Na mwisho shamirisho ala ni gesi au ni kitumizi, kwa sababu gesi ndio inatumiwa kufanikisha au ndio inatumiwa kule katika kule kupikia. Zungumzia yambwa. Yambwa ni sehemu ya sentensi ambayo huonyesha mtendwa, mtendewa au ala. Yaani yambwa huonyesha anayepokea athari ya kitenzi moja kwa moja au anayefaidika na kile kitendo, na pia yambwa inaweza kuonyesha chombo kinachosaidia kufanyika kwa kile kitendo. Kwenye mtihani ukiuliza kuhusu yambwa, unapaswa tu kuonyesha aina tatu za yambwa. Kwa hivyo kuna yambwa tendwa, yambwa tendewa au yambwa ala. Yambwa tendwa ni anayepokea au kinachopokea athari ya kitenzi moja kwa moja. Yaani ukiulizwa kuhusu yambwa tendwa ni au kwanza unatafuta kitendo au kitenzi kwenye ile sentensi. Kisha ukipata kile kitenzi unaangalia ni nini kinaathirika na kitenzi moja kwa moja. Yaani unajiuliza ni nini kinatendwa. Tuangalie mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, mwanasiasa mwaminifu alipigiwa kura nyingi na wananchi. Kwa hivyo kitenzi hapa ni alipigiwa. Hivyo unajiuliza nini ilipigwa? Kura. Kwa hivyo kura ndiyo yambwa tendwa. Au unaangalia kitenzi ni kipi? Alipigiwa, vile tumesema. Kwa hivyo nini kinaathiriwa na kitenzi moja kwa moja? Ni kura. Kwa hivyo kura ndiyo yambwa tendwa. Sentensi ya pili, mimi hupenda vyakula vya kienyeji. Kwa hivyo hapa kitenzi ni kipi? Au kitendo ni hupenda. Kwa hivyo nini hupendwa? Vyakula vya kienyeji. Kwa hivyo vyakula vya kienyeji ndivyo vinaathiriwa na kitenzi kupenda moja kwa moja. Kwa hivyo vyakula vya kienyeji ni yambwa tendwa. Pili au aina ya pili ya yambwa ni yambwa tendewa au pia huitwa yambiwa. Utapata mitihani mingi inauliza kuhusu yambiwa. Ukiona tu yambiwa jua tu ni yambwa tendewa. Na yambiwa huonyesha anayefaidika na kitendo. Kwa Kiingereza, who is benefiting. Tuangalie mifano katika sentensi. Tuangalie sentensi kama ile ilikuwa pale mwanzoni. Mwanasiasa mwaminifu alipigiwa kura nyingi na wananchi. Kwa hivyo hapa nani anafaidika? Mwanasiasa ndiye anafaidika hapa. Kwa hivyo mwanasiasa ni yambwa tendewa au yambiwa. Kwa hivyo unatafuta kitenzi, kitenzi ni alipigiwa. Kwa hivyo unajiuliza ni nani anafaidika kutoka na kule au nani anatoka na kupigiwa? Ni mwanasiasa. Kwa hivyo ndio yambiwa. Sentensi ya pili, Malik ameitwa chuo kikuu cha Harvard mwakani. Kwa hivyo nani anafaidika hapa? Ni Malik, kwa sababu ndiye anaitwa kile chuo kikuu. Kwa hivyo Malik ni yambiwa au yambwa tendewa. Malik is the one who is benefiting. Na mwisho tuangalie yambwa ala. Kwa hivyo yambwa ala ni kifaa kilichotumiwa katika kutendea tendo au ni kile chombo kinachosaidia katika kufanikisha kile kitendo. Hapa tunasema kuwa kinaweza kuwa kitu au hata chombo. Tuangalie mifano katika sentensi. Ma alituma ujumbe kupitia setilaiti kwa sekunde moja. Hapa ni kifaa kipi ambacho kimetumiwa? Setilaiti. Kwa hivyo ndicho chombo ambacho kimetumiwa katika kufanikisha kitendo cha kutuma ujumbe. Kwa setilaiti ni yambwa ala. Sentensi ya pili, nimetiliwa chai moto kutoka kwa chupa. Kwa hivyo ni kifaa kipi kilichotumiwa katika kufanikisha kile kitendo? Kumbuka hapa kitenzi au kitendo ni kule kutiliwa. Kwa hivyo chombo ambacho kinatumiwa hapa ni chupa. Kwa Yambwa ala. Tafadhali usipigie mstari kwa sababu kwa si kile chombo, unapigia mstari chombo chenyewe, kwa sababu utapata baadhi ya vitabu vinafanya kosa hili la kupigia mstari ile kwa pamoja na chupa. Chupa pekee ndiyo yambwa ala. Katika mtihani unaweza kupata swali kama bainisha yambwa katika sentensi ifuatayo. Shangazi alimsuka Radhia nywele kwa kichanuo. Kwa hivyo yambwa tendwa ni nywele, kwa sababu nywele ndiyo inaathirika moja kwa moja na kile kitendo ambacho ni cha kusuka. Kwa hivyo unajiuliza nini kilisukwa? Kwanza nilikuambia unatafuta kitenzi. Kitenzi hapa ni alimsuka. Kwa hivyo nini kilisukwa? Nywele. Nywele ndio inaathirika moja kwa moja na kitendo cha alimsuka. Kwa hivyo nywele ni yambwa tendwa. Kwa hivyo yambiwa au yambwa tendewa nilikuambia ni anayefaidika. Who is benefiting. Kwa hivyo kuna kitendo hapa au kitenzi alimsuka. Kwa hivyo nani anafaidika na kule kusukwa? Ni Radhia. Kwa hivyo Radhia ni yambiwa. Na mwisho yambwa ala ni kichanuo. Ndicho kifaa kinachotumiwa kufanikisha kile kitendo cha kusuka. Yaani ndicho kinatumiwa katika kusukia. Tuzungumzie chagizo. Chagizo ni neno au maneno ambayo huelezea zaidi kuhusu kitendo. Yaani chagizo hufanya kazi ya kielezi kwenye sentensi. Na kama tulivyosema, inaweza kuwa neno kama kiungwana, ovyo ovyo au hata vizuri. Pia chagizo kinaweza kuwa maneno mawili au hata zaidi. Maneno mawili kama mara kwa mara, alfajiri na mapema, kwa nadra sana. Muhimu tu kukumbuka kuwa chagizo hufafanua kitenzi. Tuangalie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, mwenyekiti alivutiwa sana na tawasifu ya mhojiwa. Kwa hivyo kitenzi hapa ni nini? Kitenzi ni alivutiwa. Kwa hivyo kitenzi alivutiwa kinaelezewa zaidi na sana. Kwa hivyo sana ni chagizo. Sentensi ya pili, mimi humtembelea bibi mara kwa mara. Hivyo kitenzi ni kumtembelea. Hivyo hapa ni maneno yapi ambayo ameelezea zaidi kuhusu ile kutembelea? Ni maneno mara kwa mara. Hivyo mara kwa mara ni chagizo. Sentensi ya mwisho, alikula polepole. Alikula ni kitenzi. Hivyo polepole inafafanua kule kula. Hivyo polepole ni chagizo. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.